Haya ndio maisha ya Wapalestina, Palestine.
IMU imesema Wapalestina wataishiwa na mahitaji muhimu katika maisha kama vile chakula na maji. Israeli imewasababishia njaa watu milioni 2 kwa kitendo cha kupiga mabomu nyumba, hospitali na mashule za Wapalestina. Madokta ambao hawana mipaka wametoa taarifa kwamba hospitali zimeishiwa na vifaa na madawa. Uongozi unasema hospitali 4 katika mji wa Gaza haziwezi kutumika. Kauli ya msomi na mchunguzi wa mauaji ya kijinocide Raz Segal amesema haya ni mauaji ya kijinocide. Kitengo cha masuala ya ulinzi kimeshindwa kusitisha mapigano Gaza. Na shambulio lingine lililotokea kwa watoa msaada na magari ya majeruhi limeua wahudumu 37. Ndege za kivita za Waisraeli zinaendelea kushambulia magodauni pembezoni mwa Gaza. Baba akimwaga mtoto wake wa kiume aliyeuawa na ndege ya kivita ya Israeli. Ujumbe kutoka kwa msimamizi wa hospitali ya Kuwait kituo cha Rafah amesema hatutoondoka mpaka tufe mashahidi. Maneno hayo ameyasema baada ya wavamizi wa Kiisraeli kutishia kuwaondoa watu kwenye hospitali hiyo kwa mara ya pili. Idadi nyingine ya Wapalestina waliouawa na ndege ya kivita ya Israeli kwenye kambi ya wakimbizi ya Jebalia. Zaidi ya Wapalestina 60 wamekamatwa baada ya wanajeshi wa Kiisraeli kuvamia West Bank.
Mimi hapa naitwa Abdi Hasso na hii unayoangalia ni maisha ya Gaza, Palestine.